Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Lakini tuambiane ukweli. Sawa ndugu zangu? Tuambiane ukweli. Jumuiya ya wazazi sisi tunasimamia malezi na maadili. Lakini sisi ndio tunakuwa wapotoshaji wakubwa wa maadili. Yaani utaona mama mkubwa mkubwa, mama mkubwa mkubwa anatembea na mtoto kidogo. Mtoto mvulana wa miaka 16, unaenda kumharibu mtoto mwenzako. Hivi kweli unaacha familia yako nyumbani kwako kwa mumeo, unaenda kumharibu mtoto? Haya naongea kwa sababu kuna mtoto mdogo hapa. Tuache tabia hii. Unamuonyesha maumbile makubwa, mtoto hatajazoea. Tuacheni tabia hii. Unamwacha mumeo, unaenda kudanga na vitoto vidogo. Naomba tuache hii tabia. Sasa hivi kuna magonjwa, kuna kila aina ya matatizo. Mwisho wa siku mtoto anashinda hata kumheshimu hata mama yake. Kwa sababu anamwangalia mama yake, anamvua nguo kwa fikra. Lakini na nyie baba zangu, mnaacha familia zenu, mnaenda kutembea na vibinti vidogo vidogo, mnaenda kuviharibu. Wacheni. Wazazi sisi tunasimamia maadili na malezi, tunawafunza nini wale? Unarudi nyumbani umelewa, mkeo akikufungulia mlango na mzaba makofi na watoto wanaona. Unawafundisha nini wale watoto? Nyumba ndogo kimada wanakula nyama, watoto wako wanakula nyasi na dagaa kwenye familia yako umewaacha. Unawatengenezea afya gani? Mazingira mazuri ya malezi na maadili yanaanzia nyumbani, na asikudanganye mtu. Ukiharibu nyumbani kwako, basi umeharibu kila sehemu. Hakuna mzazi anayetaka mtoto wake aishi kama alivyo yeye. Kila mzazi anataka mtoto wake azidi juu zaidi. Uongo kweli? Na mtoto, uje mtoto anashika sana. Yaani unapofanya kitu, mtoto ananasa haraka sana. Sasa upumbavu wako unaofanya usimwambukize na mtoto. Kama umegombana na mkeo, umegombana na mumeo, kaeni kando, myaongee, myamalize, watoto wasijue.
Lakini kupitia wazazi, jumuiya ya wazazi, mlikuwa mnatuonya na kutuambia usiharakishe maisha, Mwenyezi Mungu anakupangia, lakini angalia wewe ni mwanadamu, uko kwenye jamii, jifunze kuishi na watu. Wazazi mmesahau. Mkifika kwenye vikao kama hivi, mmesharidhika, badala ya kikao nasema nimemaliza, nilikuwa kwenye kikao, kazi yangu imeisha. Mna kazi ya ziada. Tunao vijana wa kiume leo wanatembea suruali imekwa, vijana wa siku hizi wanaita katakei, lakini hakuna mzee wa jumuiya wazazi anayesimama akasema kijana unapotea. Maadili yetu ya Mtanzania yaliyosimamiwa na jumuiya ya wazazi, unatakiwa uvae kwa staili hii. Jumuiya ya wazazi, wajibu wetu tumeusahau. Tumeingia kujua kwamba ukienda kwenye kikao umemaliza, lakini yapo mambo ya hovyo sana kwenye jamii zetu. Wanaoweza kutuongoza na kutusimamia vizuri ni sisi jumuiya ya wazazi.
Subscribe MCL Digital.